Wenye maandazi. Vipi Bigi?
Aha, vipi rafiki yangu?
Unyama. Bigi, samani kidogo dakika moja maandazi.
Unyama.
Faza vipi? Hivi Faza, kipindi nyinyi mnasoma kipindi hicho silikuwa mnaishia darasa la 4?
Ah, si la saba.
Ah, hamna. Unajua wazee wote wamesema kabisa Tanzania kwamba kipindi wanasoma walikuwa wanaishia darasa la 4. Kwa nini sasa hadi nyinyi sasa hivi mnashindwa hata ku request bot? Ah, mambo ya kweli hata Tanzania nyinyi, kifano rais akuita anakuuliza ujana wako wote uliotumia vipi, unaweza ukajua. Bigi maandazi, mbona unaondoka tunashauriana?
Unajua tatizo muda.
Muda.
Huu muda wa hela.
Huu muda wewe.
Ungetuachia 5,000 alafu tunapiga story hapa maisha.
Basi maandazi mimi nakukumbatia Bigi, unyama. Unyama sana. We maandazi, vipi Bigi?
Mara.
Kama kaa. Unyama.
Niachie basi mkono wewe.
Nikuachie. Samani kidogo. No, unajua mimi nikikushika hivi nakuwa na feel vitu vingine. Sasa mbona unatumia panic? Subiri samani, nataka nikuulize kitu kimoja.
Ah, sasa unaona.
Unajua nyinyi kipindi kile mnasoma mlikuwa mnaishia darasa la 4. Tofauti na sasa hivi
Huko tunaenda basi, maana mimi nawahi mbele hivi kidogo.
hamna maandazi. Unajua mimi ninavyokuuliza nakuwa nakuuliza hapa hapa, ukisema tuwai mbele unanikosea mimi.
Mimi nawahi mbele kwa sababu gani? Nawahi biashara, alafu nimechelewa.
Sio biashara, issue nini? Kipindi nyinyi mnasoma mlikuwa mnaishia darasa 4. Hivi wakikuuliza kwamba Mwenyezi Mungu utasema kwamba wewe riziki anakubania? Hujui ni maandazi? Bigi maandazi. Vipi kaka? Unyama ni mwingi. Samahani, naomba nikuulize kitu kimoja dakika mbili. Hivi kipindi kile nyinyi mnasoma kipindi cha udogoni mlikuwa mnaishia darasa la ngapi? Hamna, mlikuwa mnaishia darasa la 4. Sasa subiri kwanza Bigi kidogo tuelewane. Unajua kipindi kile ulikuwa unaishia darasa la 4. Kinachonisikitisha mimi hadi sasa hivi, kimfano rais anakuita, anakuambia je, wewe umeingiza nini hapa Tanzania, utamjibuje?
Wewe unamuuliza wewe nawe umeingiza nini?
Yeye ni we Bigi kweli maandazi, sema subiri nikukumbatia, umeongea point sana. Unyama.